Bwana, leo tuko na familia GB 64 lakini pia na mwanaye Aisha tumempata leo. Nataka nianze hapa kwa Aisha. Aisha, mambo?
Poa, niko freshi.
Uko fresh? Umeona baba?
Ndiyo, namuona.
Leo tunafurahi kukuona.
Hata mimi nimefurahi kuwaona pia.
Ubaya ubwela.
Ayo.
Nasikia unawatafuna bwana.
Hapana, sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Baba anawacharua kweli kweli.
Hapana, sio kweli.
Anawaambia mtalalamika sana.
Hatuwezi hata kulalamika.
Eh? Nasikia mmeanza kulalamikia marefa.
Hapana, sio sisi.
Nani anayelalamika?
Labda Azam.
Eh?
Azam na timu zingine.
Sio Yanga.
Hapana, Yanga hatuna hizo tabia.
Eh? Eti wameanza kulalamika bwana.
Sasa hivi utasikia tunaenda kwa mama, ndo alivyo.
Sasa hivi?
Utasikia tunaenda kwa Mama Samia. Hujui kama sisi ndo tulioikomboa nchi ya wakawia.
Eh.
Washaanza mdogo mdogo.
Eh.
Ngoja napamba kesho kutwa vile vile.
Eh.
Kimoja chali.
Eh. Wameshusha chuma Elie Mpanzu.
Hapana, ni wao, lakini na sisi vitu vitakuja tu.
Wanasema wamepigana vita kweli kweli na wanasubiri sasa malalamiko mapya mara baada ya Kagoma, sasa Elie Mpanzu.
Hakuna malalamiko yoyote itakayotokea.
Hivi ishu Kagoma imeisha wapi?
Atakuja tu.
Eh? Wapi?
Atakuja tu.
Bado hujakata tamaa.
Bado.
Kesi iko FIFA.
Eh?
Wakasahau ya Bernard Morrison mwaka mzima mpaka ligi inaisha.
Eh.
Kesi iko FIFA. Tushachukua ubingwa tumetangazwa ndo kesi inatoka.
Eh.
Yanga kashindwa kesi anadaiwa na Morrison. Kwa hiyo bado wanapeleka shauri FIFA.
Eh.
Kasi.
Bado hajaridhika.
Bado hajalizika. Mnatia huruma.
Hapana, tutie huruma.
Mwanangu unajua umekonda siku mbili tatu hizi. Chazo yako goli 5-5. Wewe juzi ananitambia.
Yale ni mazoezi tu, yale ni mazoezi.
Juzi ananitambia, oh, wale KMC mwaka jana tumefunga 5, mwaka huu 10.
Eh.
Ngoma ya kigoli kimoja chali.
Mazoezi tu yale.
Mazoezi.
Mazoezi ndio.
Ligi inaanza lini? Si mmesema ligi haijaanza, inaanza lini?
Bado haijaanza. Nyie subiri kazi ikianza hapo ndo ligi imeanza. 5-5 zikianza kutembea tena.
Nasikia mnalalamika ile goli moja bwana, mmezoea 5.
Hapana, yani ni pale ni mazoezi, sio kwamba eti watu wanapambana kabisa ile, hapana, yale ni mazoezi tu.
Unaona Yanga walivyokuwa wauni.
Ona timu ya baba bwana.
We hapana.
Wanashinda goli nyingi nyingi.
Washinde tu, yani washinde, sisi bado, yani bado sisi.
Eh?
Yani bado muda ukifika vitu vitaongea.
Eh. Ah, muda bado.
Muda bado.
Au mnaweka nguvu kuelekea tarehe 19?
Hapana, hapana.
Eh?
Wao wataona, tulie tu.
Baba.
Chama vipi? Ungemwambia chama vipi?
Eh?
Chama bado.
Mpaka leo hana goli, hana assist.
We anazo.
Hana kwenye ligi, hana goli hata moja.
We subiri utaona. Mbona bado unampenda penda vile?
Sio nampenda penda afungi sasa.
Hata afunge wewe kwa nini wewe kwa nini unamfuatilia?
Dube naye hana goli. Dube mmetoa shilingi ngapi?
Hata kama, lakini wewe mbona unawafuatilia sana? Yaani bado
Sisi ngoja, sisi mastrika wetu tuliosajili mwaka huu, Valentino Mashaka kafunga goli 2.
Eh. Ateba?
Na Ateba kafunga goli 1. Ukija Mukwala kafunga goli 1. Wewe niambie Dube kafunga ngapi?
Hata kama we tulia, we tulia, usiwe na haraka.
Baleke kafunga ngapi?
Usiwe na haraka, twende taratibu.
Ligi ndio inaisha hiyo, mechi ya 5.
Aije hata kama we tulia, subiri utaona mambo yatakaa sawa.
Mashabiki wa Yanga kweli hawa daima mbele.
Aisha, pale Simba nane wamesajili of course wachezaji wengi sana na anakuvutia vutia sana.
Amen.
Kuna Ateba, Wapahua, Kamara golikipa balaa. Mlikuwa mnatamba sana golikipa wenu. Angalau utaje hata wawili ambao unaona kwenye usajili.
Kamba ambao wananitisha si?
Umeona wewe Kamara yule golikipa yule.
Sawa, nimemuona.
Wanamuita Spider. Nyinyi si mdakabishale?
Ndio.
Wao wana Spider. Unaonaje mwanaje yule?
Mimi naona kawaida.
Baba alisema anadaka mpaka risasi.
Wapi mtu mpige risasi kama anaweza kuidaka hiyo.
Eh.
Uongo.
Anadaga kwani ngoja kwanza.
Maneno tu, kila mtu anapamba kitu chake. Yaani huwezi ukaenda eti mfano na biashara, eti ukasifia biashara mwenzako afu yako idode, hiyo kitu haiwezekani.
Kwanza ule
Kila mtu anasifia biashara yake anaipamba pamba. Kwa hiyo huyu anapamba nani goalkeeper huyo Kamara.
Kwa hiyo adaki risasi.
Lakini sana balaa yule mwa.
bana, hebu ngoja bwana.
Ana balaa gani?
Kwanza ule unene wa Diallo umekuwaje?
Ulini DRC bado kwani kibonge wapi?
Kibonge huyo. Hadi kuruka anashindwa.
Wapi anadaka kama kawaida.
Na Aziz Ki naye vipi na Mobeto, mbona kama mpira unaisha?
Mpira haujaisha. Mpira haujaisha. Yaani kusema mpira unaisha unakosea. Yaani bado ndo kwanza kumekucha.
Lakini si Aziz Ki yule tumemzoea Aisha.
Bado, bado, bado.
Tangia amekuwa na Mobeto sasa hizi shughuli kama imeisha vile.
Hapana. Atarudi tu kwa sawa.
Zile 5G vipi?
Bado zinaendelea sasa hivi, bado tupo kwenye mazoezi.
Mechi zote hizi
Mazoezi, mazoezi.
mnashinda, lakini nyinyi hamna raha.
Hapana.
Hamna raha kabisa.
Raha tunazo.
Sema Ateba ana balaa. Umemwona lakini kwenye mechi za Simba.
Nimeona.
Ana balaa sana yule.
Labda ngoja nimfuatilie vizuri.
Uangalie mechi za Simba kabisa.
Naangaliaga, mimi napenda mpira. Kila mechi natizama.
Bwana, nini unakipenda sana kwa Ahmed Ally?
Ahmed Ally.
Mashine ya kazi. Najua unamsikiliza. Najua tu kama kwenye simu ya baba basi wewe unajificha. Unakipenda nini kwa Ahmed Ally?
Sema Ahmed Ally anatia moyo. Yaani anajitahidi.
Mwambie baba sasa.
Unaona alivyomkubali Ahmed Ally.
Sijamkubali, nimesema ukweli.
Umesema anatia moyo.
Penye ukweli tu lazima tuseme. Kipindi kile Simba mbovu, huko mtaani anatembea mwenyewe na Simba yake mbovu.
Na baba yako mpaka kaenda jela. Unaona kamkubali Ahmed Ally bwana.
Ndio, yani kwenye ukweli lazima tuambiane ukweli. Tunasema ukweli kwa sababu gani? Kipindi kile Simba mbovu watu wengi walijitenga, hadi wengine wanahama. Mtu anavaa jezi ya Simba lakini anaenda kwenye timu fulani vile, anasema huku pabovu, anahamia huku. Lakini hakukata tamaa, aliendelea kuwapa watu moyo. Yeah.
Kumbe Simba ilikuwa mbovu.
Ndio.
Kama Yanga yenu sasa hivi nayo mbovu.
We, Yanga tu sio mbovu. Yanga kipindi kile miaka ya nyuma nyuma ile ndio ilikuwa Yanga mbovu.
Ah, ile ilikuwa nzuri ile, mimi hata mimi nilikuwa naisifia.
Ile achana na acha hii
Yanga hii mbovu. Inashinda kwa tabu.
Eti inashinda kwa tabu. Mazoezi hayo, mechi bado hazijaanza.
Ngoja ngoja. Subiri, ngoja. Kwa mfano, mimi nakupa mfano.
Mechi bado hazijaanza. Mfano tu.
Yupi baba bora? Baba ambaye anaondoka nyumbani anaacha hela ya kula mezani asubuhi afu anaenda kazini. Au baba yule ambaye anaondoka haachi kitu, mnashindana njaa, alafu jioni ndo anamtumia mama hela kwenye simu. Unaona baba bora hapa ni yupi?
Yule aniacha asubuhi.
Ndo Simba sasa.
Wapi? Sio bwana, sio kweli.
Yaani Simba mapema tutayari tushapata nini? Tushapata chakula, goli 4 3.
Basi.
Lakini Yanga mpaka mechi ishe, maskini ya Mungu, jioni kwa tabu.
Jioni. We subiri. Yaani kama kutu be.
Aisha, Ahmed Ally anasema kwamba maafisa habari wengi wa Tanzania wanatamani kuwa kama yeye. Unadhani Ally Kamwe anatamani kuwa kama Ahmed Ally?
Hapana, kama anajikubali yeye kama yeye. Afu wale nyie mnaona tu wale ni marafiki sana nyie mnasijui kama mnajua. Yaani wakiwa tofauti yani hivi Simba na Yanga wanaziweka pembeni afu wakae wao kwa wao. Wale ni marafiki, wanapiga story sana.
Wako vizuri.
Ndio.
Marafiki, lakini uhalisia wa kikazi.
Yaani kwenye kazi.
Ah, ngoja. Ahmed Ally ameshabuni kibegi, uzinduzi wa jezi ukafanyikia Kilimanjaro. Sawa? Ahmed Ally amezindua jezi za Simba na Hamasa Mikumi, tumepanda jezi na ni SGR mpaka Mikumi Morogoro. Ahmed Ally ndo ameanzisha vispika hamasa mtaani, tawi kwa tawi anatembea.
Sasa kipindi kile
Hem, niambie Ally Kamwe. Ngoja, Ally Kamwe kagundua nini?
hata kama lakini
Mbona wewe unasema ngoja, Ally Kamwe unasema hataki kuwa kama Ahmed Ally. Mbona tulivyozindua jezi, Ahmed Ally alivyozindua jezi Mlima Kilimanjaro, na yeye msimu uliofuata alipeleka kombe Mlima Kilimanjaro. Akuiga hapo?
hajaiga kitu.
Sikaenda na Mlima Kilimanjaro na kombe.
Alienda kufanya utalii wa ndani. Yaani ile pale anaongezea kipato.
Baada ya kufanya nani? Alianza nani?
Hata kama kila timu inakuwa na mipango yake.
Subiri, alianza nani? Ngoja basi mwanangu, alianza nani?
Sawa, ameanza Ally Kamwe na ameanza Ahmed Ally sawa.
Ameanza Ahmed Ally. Alafu akafuata nani?
Ally Kamwe.
Kwa hiyo aliokuja nyuma akafanya nini?
Hamna cha kuiga wala cha nini.
Kaiga.
Hajaiga bwana.
Haya, tunakuja Simba Day. Waloanza Simba Day si Simba. Alafu na nyie mkafuata.
Sasa si ratiba.
Kwa nini mnapenda kutuigaiga?
So napenda kuiga ratiba. Yaani kile, kumbuka uwanja ni mmoja unaotumika. Uwanja wa Taifa ndo mkubwa unaobeba watu wengi. Kwa hiyo nyie mlitangaza tarehe yenu na sisi tukaamua tutangaze tarehe yetu.
Sawa, sisi tumeanza 2008 Simba Day 2008. Ulikuwa mdogo? Sawa eh? Haya, nyinyi mmekuja mmeanzisha sasa hivi ndio kwanza mna misimu 6 si 7. Kwa nyinyi mlituiga sisi. Kwa hiyo yeye Ally Kamwe unakataa nini kumuiga Ahmed Ally?
Hatujaiga.
Mbona kawaida?
Hawezi, hawezi.
Na Ally Kamwe mwenyewe swaiba wangu, yeye anajua kwamba bwana mimi ninamuiga bwana mkubwa.
Hata haigi.
Haigi.
Haigi ndio.
Ah, ngoja utasikia sasa hivi mtaenda na SGR na nyinyi.
Hata tuende na tutaenda na ndege ya Tanzania.
Hapo mnatufatafata. Kwa nini mnataka kuja kuchezea mechi KMC?
Tumewafuata nyie, tunafuata uwanja.
Hamkuja KMC, eh?
Asi tunafuata uwanja.
Uwanja wenu, nyinyi uwanja wenu si Azam Complex.
Sawa, lakini kwani kuna kwamba kumewekewa eti kwamba timu fulani tu ndio ikacheze sehemu fulani?
Na mwaka huu mwanangu nikwambie ule uwanja ule Azam amefanya hivi.
Hata kama wewe ndo unaamini hivyo.
Pale amfunge mtu 5.
Na kitu kama hicho. Wewe unaamini hivi.
Tano zinarudi.
Sisi zitarudi tena sana, yani sana, wajipange.
Zinarudi. Mkikutana nao.
Yanga akimfunga mtu 5, ngoja.
Hata watu hata
Nakwambia ngoja nimwahidi,
Kwanza mechi
ngoja subiri, sitaki ahadi.
nakuahidi, subiri. Ngoja nikuahidi.
Subiri kwanza, ngoja kwanza mimi.
Ngoja nikuahidi, wewe hutaki kitu kizuri sasa.
Subiri.
Si una uhakika wewe mtawafunga watu 5.
Ndio.
Kama Yanga atamfunga mtu 5 ule uwanja pale.
Wa Chamazi.
Ule uwanja wa Chamazi atamfunga mtu 5. Nampa shilingi 20,000 huyo.
Mimi sitaki 20,000 ndogo hivyo, sitaki.
Unataka nini?
Yaani sitaki 20,000 mimi, sitaki.
Na nakupa 30,000.
Sitaki.
40,000.
Yaani tunaenda sawa sana magoli.
Kama goli la mama.
Yaani sawa sana magoli. Kila goli na kiasi
Kwa kila goli 5,000.
Kila goli.
20,000. Yaani kila goli 20,000.
Anataka akishinda mbili apate 40,000. Nimekwambia 5.
Sawa, tano sijakata. Kila goli lina nani, lina kiasi chake hapo. Yaani wewe andaa tu hapo mzee, ka 200,000 kako, laki ngapi kaandae.
Nitampa mimi laki. Kama atamfunga mtu 5 ule uwanja wa Chamazi pale.
Akishinda mbili.
Kila
Ah, mbili simpi, mimi nataka 5. Timu yao wazee hawana uwezo wa kufunga mtu 5.
tano sawa, yaani we hamna mzee, yaani hamna mzee.
Hivi kwa Aisha tunakuja hapa mnakabidhiana mbele ya kamera.
Kwa sababu Dube ujue yule pale kasha. Umeelewa eh?
Kafanya nini?
Hamna kitu ule. Ule uwanja Dube hawezi kufunga goli pale.
Sema kafanya nini? Kwa nini?
Yaani Dube ameenda kwenye kitovu chake, hawezi kufunga goli pale.
Umesikia hiyo?
Dube pale kamwaga jasho. Jasho la Dube lipo mule. Azamu ashalilamba mle ndani. Umeelewa? Sasa atafunga nani?
Aisha maliza na ile hapa.
Baleke ana laana ya Simba.
Analana Simba.
Na Chama ana laana ya Simba. Chama mpaka sasa hivi mechi 3, assist 0, umeelewa, goli 0.
Wewe unaamini ile kwamba analana?
Chincha Zawa mechi 4, goli 2, assist 5.
Umeona Ateba ana balaa?
Nimemwona.
Ana balaa eh?
Sijui.
Yaani mwanangu amekonda.
Striker mzuri.
Yaani Yanga anamkondesha mwanangu ujue.
Be.
Striker mzuri.
Kwa wao. Kwa wao Simba.
Kwa wewe
Njoo mwanangu huku unenepe tena, angalau ulivyokonda.
Siji. Siji, yani siji. Siji nitakufa nayo. Siji.
hapo hutaki kumsikiliza baba.
Yaani siji Simba, nitakufa na Yanga
Hawendi kabisa Simba.
Utakuisha.
yangu.
Yaani tamu hizi anaumwa.
Naipenda, yani naipenda Yanga yangu, yani mpaka nife ndo nitaiacha. Naipenda, yani sihami hata mtu afanye nini, sihami.
Mbona ngoja, mbona Meja akatoka Simba kaenda kaja Yanga?
Sasa yani ni tamaa, afu huyo ni hana ni ile msimamo.
Hivi unamchukuliaje mtu kama huyu? Kuna
Hana msimamo na timu yake. Yani kwanza hajui anataka nini kwanza. Yani hajui anataka nini kwa sababu akiona huku pazuri anahamia, huku anahamia. Wewe huku unaenda wewe watu wanakuelewa uko wapi. Unakuwa hauna msimamo. Yaani ile kitu
na mtu kama Mchome yule naye Simba inashinda lakini bado anaiponda, unamchukulia ye Simba alafu
yule, yani yule pale inawezekana, yani yule pale kiuhalisia ni Yanga. Ila anataka kujivika tu ile jezi tu hivi watu wamuone tu.
kwa anapenda Yanga.
Anapenda Yanga.
Kwa Meja wewe unamkataa sio Yanga.
Sio Yanga, si hatumuelewi kwanza yupo timu gani. Huku yupo, huku yupo, hatumuelewi. Yaani haeleweki.
Aisha, tarehe 19 tumalize na ile hapa, mnakutana na timu ya babako. Unaona mkono huo? Unaona mkono huo?
Ajiandae kono la nyani. Kono la nyani litarudi, litaanzia pale pale tulipoishia.
Wewe ushinde kumfunga KMC goli 5, mfunge Simba, umfunge Mavambo.
Sasa KMC ni yani yale pale ni mazoezi, yani ni mazoezi.
Mnafanya mazoezi kuelekea tarehe 19.
Tulia, yani mazoezi. Ehe. Pale sasa ndo utajua, yani mimi si nilikwambia yani Simba akimfunga Yanga ndo nitajua Simba ni bora.
Mara kwanza ngoja, mara kwanza alisema Azamu.
Mpaka sasa bado hujaamini.
Bado we sijasema, mimi sijasema, nilisema Simba ili kimfunga Yanga ndo nitajua kweli Simba imekuwa Simba.
Si ulisema Azamu? Na utamia Simba.
Siwezi kuhamia.
Ala.
Sihami.
Mbona mimi nimekupa ahadi?
Sasa umenipa kwa nini?
Hem, ni ahadi sasa na wewe tukikufunga unahamia.
Yani sihami, yani sihami kama unataka eti nikifungwa nihamie Simba, kitu sahau. Sihami, yani Yanga yangu, Yanga yangu mimi. Sihami.
Maliza.
Aisha, tumalize bana. La mwisho hivi sasa. Ligi inaisha, ya msimu imeshaanza. Tupangie top 4 zako za ligi kuu msimamo unavyoona mpaka ligi itakavyoisha. Bingwa nani, nafasi ya pili nani, ya tatu nani, ya nne nani? Top 4 yako.
Ya kwanza
Ambao wataenda najua klabu bingwa na nini na shirikisho.
Kombe la shirikisho.
Ya kwanza.
kwanza Yanga.
Mbona kama huna confidence?
Yanga.
Na kigoli kimoja kimoja.
Hebu kama huna confidence.
Yanga, Yanga yangu.
Itakuwa ndo namba 1. Namba 2 Simba. Namba 3 kuja tuangalie Azam. Azam kwa kweli Azam sina uhakika nayo.
Singida.
Labda Singida Big Stars.
Black Stars.
Ni Black Stars eh? Simba na ni Singida hiyo nyingine timu gani kwa kufikiria? Labda na Azam labda kidogo.
Baba, tupe top 4 yako wewe.
Bingwa Simba namba 1, na tuzo zote tunabeba Simba.
Namba 1.
Oh.
MVP Simba, kipa bora Simba, beki bora Bakari Hamza Simba na Shemalon Shondo.
Wow.
Umeelewa?
Namba 2.
Kiungo bora Debora Fernandes. Umeelewa? Namba 2 anaweza akachukua huyu bwana mdogo Yanga, anaweza akachukua.
Bwana mdogo yupi huyo?
Namba 3 kama kawaida.
Hapana, wewe mimi sio bwana mdogo.
Namba 3 Azam.
Bwana mdogo sio Yanga. Yaani wewe hapo utabaki chini.
Wewe sikijiswala tu.
Wapi? Yaani hamna eti ile sijui eti kijiswala wala kijinini. Wewe mwenyewe Simba ni kama kapaka tu sasa hivi.
Hem ngoja subiri. Hem ngoja.
Aisha, baba yako huyo Aisha.
Subiri. Barani Afrika timu iliyokuwa kwenye kumi bora ni timu gani?
Wa Tanzania.
Yanga
Yanga hapo kwenye kumi bora mwitu.
ndio tupo. Wewe usitaki kutufanya.
Wanachukua takwimu zao za wale kampuni inayofanya masuala takwimu za ukimwi.
Hapana, hapana.
FCC yale.
Staki.
Yanga ya 13, Simba ya 7.
Hata kama tupo yaani kitu haipo, usipandishe Simba yako. Yaani sitaki kuipandisha.
Kwa hiyo si wa 7, wewe wa 13. Kwa hiyo bado ni mdogo.
Sitaki. Hamna, yaani usiangalie ti huko, tunaangalia hapa kwanza. Mimi ndo mkubwa.
Namba 3 GB 64.
Namba 3 atakuwa Azam kama kawaida, wale wale watatu. Wengine wanacheza tu, ligi inavyoendelea hii wote watakuja kutopata. Ule Singida anaweza akashika nafasi ya 4. Lakini hivi vitu vidogo mimi siwachukulii zamana kwa sababu wana tabia ya kuwa ule mwendelezo wa ushindi kwao unakuwa haupo.
Tunashukuru sana.
Asante.